Twende pamoja kama tulivyoanza ligi. Wakati tunaanza ligi tulikuwa na umoja mkubwa sana, tukashinda pamoja mechi 7 mfululizo, tukaanza kupoteza mechi zilizofuata na tukapoteza pamoja. Sasa tunarudi pamoja na twende pamoja. Tunachoomba wafike uwanjani watakaoweza, watu ambao watakuwa wamekosa nafasi hata kwenye TV na kwa sababu itakuwa live mechi, wenye kuomba dua tuombee dua, lakini pia mwenye kwenda kwa babu aende kwa babu, kwa sababu vyote vinaruhusiwa, na mwisho wa siku tunajenga nyumba moja. Tukishinda tumeshinda wote.
Naam, hayo ni Azam na Zaka akieleza namna walivyojipanga kuelekea katika mchezo wa kesho. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wakitokea Dodoma wakipata ushindi mbele ya Dodoma Jiji goli 2-1, na hatimaye sasa kesho wanakabili Azam kiporo chengine baada ya kula kiporo cha Dodoma, na kesho watakuwa wanafukuzia kula kiporo chengine cha uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin William Mkapa. Haji Sunday Manara alieleza zaidi namna ambavyo mikakati yao ilivyo kuwakabili wanalambalamba Azam FC.
Itaonyesha mwelekeo wa ligi kuu kwa msimu huu. Ili ushinde ubingwa wa ligi lazima upate kushindana na kuwashinda washindani wako wa karibu. Kwa hiyo ni mechi kubwa. Obvious, sisi tunawaheshimu sana Azam kama moja ya timu ambazo huwa napenda kuziita third alternative ama third force. Ukiacha wakubwa wawili, lakini hii ni third alternative, inaleta kitu kipya kwenye mpira, na kusema kweli Azam FC imetuonyesha kwamba unaweza ukacheza mpira without Simba na Yanga na ukacompete na ukafanikiwa. Wameshinda ubingwa Afrika Mashariki, wameshinda ubingwa ligi kuu. Always every year wanapigania taji, wanaweza kusajili mchezaji yoyote yule. Kwa hiyo kwa heshima hiyo tu Simba lazima tuende kwenye mchezo huu kwa heshima kubwa, na kocha wetu analifahamu, na sisi washabiki lazima tuheshimu timu kama Azam. Tunakwenda kucheza tukiwa na respect kubwa kwao, tukiamini moja ya timu kubwa, lakini sisi tunahitaji points 3.
Basi ni hayo kuhusiana na wakuu wa idara za habari za timu zote mbili, kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa upande wa lambalamba Azam FC ambao kesho watakuwa wanakutana katika dimba la Benjamin William Mkapa, ukiwa ni mchezo wa kiporo, mchezo ambao ulipangwa uchezwe huko nyuma lakini haukuchezwa na umepangiwa tarehe nyingine, na ndio kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kubwa zaidi kwa shabiki kufahamu tu kwamba mchezo huo umetoka katika muda wa awali wa saa 1 usiku na sasa utapigwa saa 10 jioni ya kesho. Jonas Emmanuel Maziku, nikushukuru sana hapo studio.
Asante sana Abdrazak Majid kwa kuungana nasi na kutupatia mseto huo. Maafisa habari wa timu zote mbili ambazo zinacheza kesho katika dimba la Mkapa wakitamba kweli kweli, kila mmoja kuibuka na ushindi katika mchezo muhimu zaidi. Ibrahim Masudi Maestro, tumezitazama Simba, tumeitazama pia Azam, michezo ya kirafiki, wote wamecheza na TP Mazembe na wote wameonyesha uwezo mkubwa, lakini Simba tayari ameshacheza mchezo wa kiporo dhidi ya Dodoma Jiji. Utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa timu ipi kutokana na namna ya vikosi vya timu zote mbili?
Nadhani pressure iko sana kwa upande wa Simba. Kwa nini nasema pressure iko upande wa Simba? Kwa sababu hii ni game ya kiporo. What they need ni alama tatu tu ili kuweza kusogeza, yani kuisogelea zaidi Azam. Sasa inawezekana ikawa ni ngumu kwa Azam kwa sababu wana mechi nyingi za ligi hawajawahi kuifunga Simba. Kwa hiyo katika mazingira ambayo yaliyopo hivi sasa, ina maana kwamba kilichopo Azam wanapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba watapata matokeo, sio? Lakini Simba kwao ni pressure kwa sababu wanahitaji kuifuata Young Africans kileleni. Kwa hiyo kwangu mimi pressure iko zaidi kwa upande wa Simba.
Kwenye eneo la viungo ukiangalia kiungo mkongwe, timu gani ambayo unaipa nafasi kubwa kumiliki mchezo?
Of course Simba inaonekana na wachezaji wengi wazuri, lakini tusisahau pia Azam bado imekuwa ni timu ambayo imeimarika zaidi, hasa baada ya kufanya usajili mzuri katika sehemu ya dirisha kidogo. Kwa hiyo nadhani game itakuwa iko very compact katika sehemu midfield. Nadhani kutakuwa kuna migongano mingi sana. Hicho ndio ambacho nakiona.
Kwa aina ya washambuliaji wa Azam na mabeki wa Simba walioanza kwenye mchezo wa Dodoma Jiji, nini ambacho unakitazama?
Bado kulikuwa kuna makosa mengi sana kwenye sehemu ya ulinzi pia ya Simba, japo sio mengi kihivyo, kwa sababu wakati mwingine makosa binafsi yanakuwa yanachukua nafasi yake tofauti sana na makosa labda ya kitimu. Sijui umeelewa vizuri yani. Kunakuwa kuna makosa binafsi zaidi kuliko makosa ya kitimu. Kwa hiyo kuna baadhi ya makosa ambayo walifanya, kwa mfano nadhani goli lilofungwa katika mechi dhidi ya Dodoma Mji ilikuwa ni free header kama unakumbuka watu wote, na nadhani mtu aliokuwa karibu na mtu, watu wengi walitegemea kama angeweza kupambana naye, lakini si mtu wa kufanya ulinzi wa namna hiyo.
Ndio.
Aliyokuwepo pale alikuwa ni striker, nakumbuka Ilikuwa ni Meddie Kagere. Kwenye mazingira hayo, hao watu walimwacha mtu mpaka kwenda kufunga, na huyo mtu sio kama alikuwa ni mrefu kuliko wao sana, ni kwamba pamoja ukiangalia umbile bado ilikuwa umbile lake kidogo, lakini bado aliweza kuwa very sharp na kuweza kufunga ile goal. Kwa hiyo makosa wakati mwingine binafsi ya kuto wasema ile lapse of concentration ndio matatizo makubwa sana ya wachezaji wengi duniani. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna hiyo lapse of concentration, kwa vyovyote Simba watakuwa na wakati mgumu.
Haya, kumbuka Azam FC wao kesho anamkosa Yakubu Muhammad ambaye ana kadi za njano tatu, lakini Frank Domayo ambaye ana majeraha atakaa nje mwezi mzima. Kwa hiyo wachezaji hao watakosekana kwenye mchezo huo wa kesho. Mchezo mwingine ni Namungo ambao watawakaribisha Ruvu Shooting, na Hassan Kungu ni mwenyekiti wa timu ya Namungo. Tumemuuliza maandalizi yakoje, lakini kama uongozi na yeye akitajwa ni sababu ya Namungo kuwa na matokeo mabaya kwa sababu amekaa mbali na timu takriban miezi 9 sasa akiwa mbali na timu ya Namungo, ndio sababu ya matokeo mabaya. Unasemaje Hassan Kungu, mwenyekiti wa timu ya Namungo?
Hapana, sio kweli, sio kweli kwamba wangu wa mimi mbali na timu ndio maana wanapoteza. Hapana, ni hali tu ya kimchezo na nafikiri ni kawaida kwenye mchezo. Kufungwa, kushinda na kudraw ni moja ya matokeo ya game, na mimi nafikiri kuna baadhi tu ya mambo fulani hayakukaa sawa kiuongozi, lakini ndani ya timu, lakini kwa sasa tumeshayarekebisha, yako sawasawa, na imani game ya kesho tutarajia ushindi.
Mashabiki wa Namungo mkoani Lindi wanakuwa na maswali mengi. Wanasema kwamba pengine uongozi hauko sawa kwa Namungo, ndio maana matokeo yanakuwa mabaya, na wewe pia umekaa kando kwa muda.
Hapana, hapana, sio kweli. Nadhani mambo yataenda sawasawa, na mimi nilikuwa niko mbali na timu sio tu jana ama juzi, hapana, nilikuwa niko mbali na timu kuanzia mwaka jana mwezi wa 9, lakini bado mambo yalienda sawasawa, na utaona mpaka sasa bado tunafanya vizuri kwenye kombe la shirikisho, lakini pia na imani ya, kwa sababu tu kwenye ligi tuko na viporo, tukimaliza viporo vyetu vyote tunaweza tukawa kwenye nafasi ya juu, na watu pia watashindwa hawatasema sana kama wanavyosema hivi sasa.
Lakini motisha zimepungua kwa wachezaji mwenyekiti, tofauti na zamani. Zile motisha ambazo mlikuwa mnatoa kulikoni, ama uchumi umeyumba kidogo?
Hali ya kiuchumi kupanda na kushuka ni vitu vya kawaida, sio tu kwenye klabu, hata kwenye maisha ya kawaida kabisa. Baba, unaweza ukawa kwenye nyumba miezi mitatu minne uko vizuri, lakini mwezi mmoja ukawa hauko vizuri. Lakini tu sio sababu ya sisi kupoteza kwa maana ya kwamba motisha hakuna. Kumbuka hata hiyo mechi tuliopoteza bado walipata motisha ya milioni 3.
Labda tuambie mwenyekiti, kwa nini sasa wewe umeamua kukaa kando kwa muda? Majukumu gani yamekuweka mbali na timu?
Niko na majukumu ya kuwatumikia wananchi, kwa maana ya kwamba waliniamini niwe mdomo wao bungeni, lakini pia waliniamini naweza kuwasilisha matatizo yao bungeni. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu alinichagua kuwa mbunge, kwa hiyo hivi sasa niko bungeni na ndio maana nakosa muda mzuri wa kuambatana na timu.
Hassan Kungu huyo mwenyekiti wa timu ya Namungo FC akisema kwamba yuko mbali na timu takriban miezi 9. JJ, na umeweza kumsikiliza Ibrahim Masud Maestro, vile vile umemsikiliza mwenyekiti wa Namungo. Inawezekana ni sababu au kuna sababu nyingine zinaifanya Namungo kuwa na matokeo si mazuri? Maestro
Oh, nilikuwa najua unazungumza na JJ.
na JJ.
Ya.
Mimi nitakuja.
Okay, moja kati ya vitu ambavyo vinapaswa kufanyika ni kuhakikisha kwamba umoja unapatikana kwenye timu.
Ndio.
Nadhani there's no unity kwenye hii timu. Kuna watu ambao wako pembeni ya timu, nadhani pia na wenyewe wanahitaji kuwa katika hii timu, na kuna wengine ambao wapo pamoja. Nadhani uongozi wa juu kabisa wa Namungo, kama ungeweza kutambua hili, ungeweza kutengeneza hata board, ile board ya wakurugenzi, hii timu iondokane na jinsi gani, aina ya uendeshaji jinsi ulivyo.
Ndio
Nadhani hilo ndio jambo la msingi sana kwa situation iliyokuwepo hivi sasa. Upande mmoja kwa wale ambao walikuwa na timu, nadhani timu nakumbuka kama ilikuwa ni ilipandishwa na wale watu wa wachimba almasi.
wachimba almasi.
Unaona kwenye mazingira hayo, nadhani baada ya hapo na kuna uongozi wa mkoa upo hapo na nini na kila kitu, lakini wanapaswa kukaa pamoja na kuweza kutengeneza uongozi ambao unaweza kuitengeneza mazingira kuisaidia timu. I don't think and I don't believe kwamba wale watu wote ambao wapo kwenye timu ya waliotoka na timu kule chini wanaweza wakafanya yao moja kwa moja wakahakikisha kwamba wanaipeleka hii timu katika mazingira ambayo yani wanaona itakuwa sawa. They need support, they need watu wa serikali ya mkoa, they need watu wa Mtwara, they need watu wa Namungo maeneo yao kule, ili kuweza kutengeneza kitu kimoja.
Ndio Walindi.
Lakini kama watagombea fito katika nyumba moja, amini maneno yangu, hii timu itaenda mrama.
Kama Stand United.
Wako yes, kama Stand, itakuwa kama Stand United. So they have to think kwamba yaliyotokea Stand United huenda akaenda akawatokea na wao.
Hata Singida pia.
Unaona bana, na nilifanya investigation kidogo mpaka niliona kulikuwa kuna shida pia, hata mwalimu alitaka na Manusura mwalimu aondoke. Nadhani kwa kuna issue za mbili tatu, lakini nadhani sehemu nzuri kabisa ya msingi ni kuhakikisha kwamba wanachukua hichi kitu ambacho nacho kuweza kufuzu katika hatua ya makundi ya Confederation Cup ili kutengeneza ile harmony.